Kristo. Haya, kwenda.
Palipo uwepo wako kuna uzima tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu
Hebu mshukuru Bwana, paza sauti yako mbele za Mungu. Hakika hakuna kama yeye, ndiye muweza wa yote. Yeye ndiye mfalme mwema ambaye anatutetea usiku na mchana, anatutia nguvu pale ambapo tunakuwa wadhaifu, anatuonekania tena kwa upya tena, akituinua. Maana uweza ni wake na nguvu na mamlaka yake Bwana. Yakiwa pamoja nasi tunapata kusonga mbele, tunapata kuendelea katika maisha yetu tuliyonayo. Hebu paza sauti yako mbele za Bwana, mwishie Bwana, yeye ni mwema na mwaminifu. Mwambie Bwana anastahili heshima na utukufu katika jina lako Yesu.
Hakuna kama wewe.
Asante Yesu, haleluya. Asante Mtakatifu, asante Yesu, tukufu na wewe Baba, haleluya. Asante Yesu. Bwana ametupa kibali kwa imani mwake kwa ajili ya kuendelea na ibada yetu ya mafundisho. Ni muda mzuri sasa napokwenda kumleta mwalimu jioni ya leo, uwe tayari kupokea kile ambacho atakwenda kutuhudumia. Usiombe mikono yako miwili, wakati anafika mpe Yesu makofi mengi. Karibu sana na Mungu akubariki. Ongeza makofi.
Siku ya Jumatano ya kujifunza neno la Mungu, na ametupa kibali machoni pake. Wote tuko wazima, tumefika katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya kujifunza neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ya 16 tuangalie maneno machache pale na kisha tutaendelea. Ni siku chache tu zimepita baada ya kuwa tumekuwa na sikukuu ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri wote tulipokea siku hiyo ya Pentekoste na kile ambacho Yesu wetu aliwaaga wanafunzi akiwaambia kwamba msitoke humo, kwamba mpaka sasa mtakapokuwa mmepokea ile nguvu. Nafikiri ni muda mfupi tu tukiwa tumepokea ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Andikwa Yohana sura ya 16 kuanzia mstari wa 8. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye.
Mstari wa 13. Asante, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari aliyokuwa anaizungumza Yesu akiwa na wanafunzi wake. Wakati akiwaambia habari hizi, yeye alikuwa anawaaga kwenda zake mbinguni. Ukianzia kule mstari wa 16, kuna mambo aliyoyazungumza Yesu. Alipoyazungumza yale maneno, wanafunzi wake wakawa na huzuni. Basi akawaambia haya maneno machache ambayo tumeyasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 8 hadi 13. Mstari wa 12 akawaambia kwamba ninayo mambo mengi ya kuambia, lakini siwezi kuambia, mtayafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wanafunzi walipokuwa pamoja na Yesu, na Yesu alipowaaga kwamba yeye anaenda zake, walikuwa na huzuni, na ndio maana siku ile Yesu alipokuwa ameenda mbinguni, wanafunzi walijifungia wakiwa na hofu kubwa ya Wayahudi kwamba watawadhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo maneno mengi ambayo walihofia, maana walijua hata Yesu wakati anawaambia maneno haya aliacha kuambia maneno mbalimbali kwa sababu alikuwa anajua nini kitakacho kwenda kutokea wakati watakapokuwa wamepokea ile nguvu. Kuna mambo mazuri yatatokea, lakini kuna mambo ya kuogofya yatatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilikuwa kama vile unapokuwa umeokoka, nafikiri wakati unafundishwa unaanza kufundishwa yale mepesi mepesi, yale mepesi mepesi. Nakumbuka wakati najifunza katekisimu mwaka wa 90, nilichukua miezi 6 nikiwa najifunza maneno mepesi mepesi.
Sikujua kama ukiokoka unakuwa umetangaza vita na shetani. Lakini mtu wa katekisimu ukimwambia kwamba ndugu yangu sasa umeokoka, kazi ni moja, umetangaza vita na shetani, yawezekana yule mwanafunzi wa katekisimu akaishia njiani. Kwa hiyo unamfundisha mambo mengine, atakapokuwa amejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndipo atakapokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu hakuwaambia nini kitatokea mbele yao, akawaambia kwamba mengine watakuja kuyafahamu tu watakapokuwa wamepokea hii nguvu ambayo tulipokea tangu siku ile ya 50 ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba msomaji wangu nisomee Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Karibu soma.
Waebrania 4:12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba neno la Mungu lina ukali, ni kama upanga ukatao kuwili. Sasa kwa sababu neno la Mungu ni upanga, na Yesu alijua kwamba hao wanafunzi wake kazi ambayo wanayoenda kuifanya ni kwenda kulihubiri neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu hakuwaambia kwa sababu alijua wakitoka tu hapa watakwenda kuhubiri neno la Mungu ambalo lina ukali, linaweza ikakata watu vipande viwili. Sasa hilo neno lilivyokuwa kali, kuna wengine wangelipokea tofauti na wengine wakalipokea vingine. Tutakwenda kuona jinsi watu walivyolipokea lile neno, lakini lile neno wakaona kwamba haliwafai, na kwa sababu waliona lina maana ila kwao halifai, wakaanza kuwatafuta wale watu waliokuwa wanahubiri lile neno. Kwa hiyo Yesu alinyamaza kimya, akasema hao watu ngoja mimi niende niwaache, nisiwaambie kitu kingine, ila watakuja kuona kule mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Sasa tuingie sasa kwenye somo letu. Somo letu kichwa cha habari kinasema kazi ya Roho Mtakatifu ulimwenguni. Hii ndiyo kazi ambayo Roho Mtakatifu alikwenda kuifanya pale hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Niulize swali. Nani anaweza akaniambia kazi moja ya Roho Mtakatifu? Nani anaweza akaniambia kwamba kazi ya Roho Mtakatifu hapa duniani ni 1, 2, 3? Tunajifunza. Na mimi sijui, ila kwa sababu tupo wengi tunaweza tukajifunza wote kwa pamoja kwamba nini kazi ya Roho Mtakatifu. Karibu.
Asante. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza katika kweli yote ya Mungu.
Amina, Mungu akubariki. Ndugu yetu amesema kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza katika kweli yote. Yaani matendo yote mema tunayoyafanya tunayafanya kwa sababu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu hauwezi kumtenda Mungu dhambi. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kumtenda Mungu dhambi. Lakini pia ukiwa na Roho Wote nafikiri ninyi ni washuhudiaji, kwa sababu nyimbo mnazotuhubiria zinatushuhudia kwa habari ya matendo makuu ya Mungu anayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho kinatupa ujasiri wa kusimama na kushuhudia matendo makuu ya Mungu ni nini? Ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Ukishampokea unakuwa jasiri. Unakuwa jasiri na unasimama unashuhudia kwa habari ya Mungu. Unasema Yesu ni Mungu bila kuogopa kitu chochote, kwa sababu unakuwa umepokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini kama huna hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, huwezi kuwa na ujasiri wa kusema kwamba Yesu anaokoa. Lazima tu utaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaona hata wakati ule wa mateso ya Yesu, Petro alisema nitakuwa pamoja na wewe mpaka kufa. Lakini kwa sababu alikuwa hana uwezo, ilishindikana. Ilifika mahali akamkana mara tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifika mahali akamkana mara tatu kwa sababu alikuwa hana uwezo. Baada ya hapo tufungue Biblia yetu. Tufungue kitabu chetu cha Pentekoste, kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Tuangalie maneno machache pale. Roho Mtakatifu humpa Mkristo ujasiri. Roho Mtakatifu humpa Mkristo ujasiri. Karibu kama umepata uweze kunisomea mistari hiyo.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Petro yule yule ambaye siku ile anaulizwa na Wayahudi wakati Yesu amekamatwa, wakati Yesu anapata mateso, akaogopa, akaulizwa maswali, akasema mimi hata huyu Yesu simjui kabisa. Lakini siku ile ya Pentekoste, wakati Roho ameshuka na baada ya kuwa amepokea hiyo nguvu, siku ile ile watu waliposikia lugha mbalimbali zikizungumzwa, watu wamesadikishwa ndani ya mioyo yao, wakasema hapana, hii si kitu cha kawaida, hawa watu yamkini watakuwa wamelewa. Lakini Petro akasimama mbele ya wale wale Wayahudi waliomhoji wakati ule, akazungumza maneno akisema, akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi, hao watu hawajalewa. Hao watu hawajalewa kwa sababu bado ni saa 3. Kumbe kule asubuhi walikuwa na desturi ya kutokulewa. Akawakumbusha ni baada ya kuwa amepokea ujasiri. Amepokea ujasiri wakati alipokuwa amepokea nguvu. Kwa alipopokea nguvu ile siku ile ya Pentekoste, akawa mjasiri, akaanza kuwashuhudia watu kwamba kilichotokea hakuna aliyeelewa hapa, bali ni matendo ya Mungu ambayo yamejidhihirisha kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mpaka leo bado wewe ni jasiri, una uwezo wa kusimama ukawaambia watu, ukawashuhudia watu matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama haukupokea kitu chochote, hauna ujasiri wa kusema neno lolote, kwa sababu bado una hofu ya Wayahudi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba tuongeze Matendo ya Mitume sura ya 4. Bado tupo hapa hapa kwenye kitabu chetu cha Pentekoste, kitabu cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe msomaji wangu usome sura ya 4 ya kitabu cha Matendo ya Mitume mstari mmoja wa 13.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kumbe siku zingine zote walipokuwa bado hawajapokea hii nguvu, hawakuwatambua kama walikuwa pamoja na Yesu. Lakini Wayahudi walipowaona wakiwa na ujasiri, watu wakajua ya kwamba kumbe hawa watu walikuwa pamoja na Yesu. Mtu yeyote jasiri katika kuyatenda matendo ya Mungu ni lazima uwe na ujasiri, na watu wakikuona ukisimama kwa ujasiri, ukalihubiri neno la Mungu, ukafanya mapenzi ya Mungu kwa ujasiri, watu watatambua kuwa kumbe wewe ulikuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu zangu wapendwa, kitu tulichopokea tangu siku ile ya Pentekoste kilikuwa ni kitu cha maana sana ambacho tunahitaji tukitunze, kisitoke ndani yetu siku zote za maisha yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu, Biblia inasema hutusaidia hata kuomba. Kwa tunahitaji kutunza tangu tulipopokea, tutunze ili Roho Mtakatifu asiondoke kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tuendelee kuwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu waliendelea kuwa wajasiri. Biblia inaniambia wakati walipokuwa wamejifungia ndani ya nyumba ile wakiwa na hofu ya Wayahudi, walikuwa watu 120 ndio watu waliokuwa wamejifungia mle ndani. Sasa walipopokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, dunia nzima mambo yaliharibika. Watu ambao walikuwa wahitaji injili ya Kristo walisema mambo yameharibika. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa na hofu, walikuwa hawawezi kulitaja neno la Mungu kwa sababu tu ya hofu kwamba tukisema Yesu ni Mungu, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, basi tutauawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walipopokea nguvu hii hawakujali tena kwamba kuna habari ya kifo. Yesu asifiwe sana. Hawakujali tena kwamba hapa tena kuna kifo. Hilo halikuwepo tena ndani ya mawazo yao, ndani ya mioyo yao wakasema sasa kifo hakipo, hofu haipo. Watu wakahubiri neno la Mungu kwa sababu walikuwa tayari wamekwisha kuvikwa nguvu, walikuwa wameshapata uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe na sisi tukikubali kwamba Sehemu moja wakatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona hata injili ilitufikia huku. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu hawa walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 6, kuvikwa au kujazwa neema na uwezo wa Roho Mtakatifu. Tuangalie Matendo sura ile ya 6 mstari wa 8 hadi 10. Tusome mstari miwili pale.
Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 10. Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu hawa wamepokea nguvu, wamejazwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Stefano alifanya maajabu. Yesu asifiwe sana. Stefano alifanya mambo ya ajabu sana. Na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa ndani ya watu. Kwa Stefano hakukaa, Petro hakukaa, Yohana hakuweza kukaa. Kwa walitembea wakihubiri neno la Mungu. Hao watu hawakufanya ishara ndani ya kanisa tu, tena hao watu walifanya ishara sehemu mbalimbali. Ndio maana watu wa madhehebu haya walikwenda kumuuliza maswali mengi, wakihitaji kushindana naye, wakifikiri kwamba ni mtu wa kawaida, wakifikiri kwamba ni kama zamani, maana waliwafahamu kwamba hao watu ni wa namna gani. Kwanza walikuwa wanawoga mno, walikuwa na hofu, walikuwa na ujasiri tu kipindi kile ambapo walikuwa wanatembea na Yesu. Lakini wakati ule Yesu anawaaga kwamba mimi ninaondoka, walipata huzuni, wakawa na hofu. Kwa waliwajua hao watu wana hofu kubwa, hata tukiwaendea tukawaambia maneno mawili matatu wataogopa na neno la Mungu halitahubiriwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu tunahitaji kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu tayari tumekwisha kuvikwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hatuhitaji tena kukaa tukatulia. Tunahitaji kuleta mamilioni ya watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Stefano akiwa amejaa neema na uwezo akafanya mambo ya ajabu. Kwa mahali popote pale utakapotembea, utakapokwenda, utakapolihubiri neno la Mungu, tamani kuwa umejaa neema na uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu, ili na wewe uweze kufanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru, la Wakirene na la Waiskanderia na wale wa Kilikia na wa Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Baada ya kuwa amefanya mambo ya ajabu sana, watu wameokolewa, watu wamefunguliwa, mapepo yamewatoka watu, wakaenda kumhoji, wakaenda kushindana naye, wanamuuliza mambo anayoyafanya mpaka yamewatisha, wakijua kwamba bado ni yule wa zamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naokoka nikaingia katika kanisa la Pentekoste. Nilikuta siku kama hii, kwa sababu kule kwetu tulikuwa na misheni moja ya Bihar ambayo ilikuwa inakusanya zaidi ya makanisa 120. Wote tulikuwa tunakusanyikia kanisa moja, makanisa yote 120. Tulikuwa tunatoka vijijini kwetu tunakwenda lilipo kanisa la mahali. Watu waliacha shughuli zao, watu walienda kumaliza wiki nzima. Unafungasha vyakula ambao utakula wiki nzima, unakwenda kusherehekea sikukuu ya Pentekoste. Kwa hiyo ilikuwa ni tofauti sana na nyakati hizi ambazo tayari tumeshazoelea tu, ili mradi imeandikwa siku ya 50 ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya Yesu kupaa. Kwa tukawa na mazoea, tumekuwa na mazoea haya. Tunamaliza wiki nzima tunakuja, tunakuwa na mazoea. Ndio maana hata Pentekoste ikitoka huwezi kuona nini kinachoendelea. Huwezi kuona kama kuna moto wa Roho Mtakatifu unaendelea kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hapa ukimwambia mtu twende kushuhudia, kwa sababu tulikuwa tunafika hapa bila kumaanisha, hana uwezo tena, kwa sababu hakupokea ile nguvu. Lakini mtu aliyepokea ile nguvu alidumu na alikuwa na ujasiri usiokuwa kawaida. Hao watu ukifuatilia, ukitaka kujua kanisa, ukitaka kulifahamu kanisa, ukitaka kulifahamu Pentekoste, soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Itafika mahali wewe mwenyewe utasema kumbe wokovu wangu ni bure, kwa sababu sifanyi kitu chochote. Kwa sababu hakuna mtu aliyepokea nguvu ya Roho Mtakatifu baadaye akakaa akastarehe. Watu walitoka, watu walishuhudia matendo makuu ya Mungu, watu walishuhudia watu ambao hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Hiyo inaamina kidogo kwa sababu tunajifahamu tangu tulipopokea ile nguvu. Sijui kama tulipokea, maana haikutushawishi kwamba twende tuwashuhudie watu wengine. Tulistarehe, tukaja kwa mazoea, ili mradi ipite. Lakini miaka ile watu waliingia kanisani kwa kumaanisha. Watu walifurahia Pentekoste. Watu walijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kule sasa ukienda kule nyakati hizo, ibada tulikuwa tunaanza saa 4. Saa 4 asubuhi. Tunapumzika saa 10, tunakula chakula, halafu saa 11 tuko kwenye ibada mpaka saa 4 ya usiku ndio tunamaliza ibada. Watu wanapumzika, wanalala. Pentecost, makanisa 120 tulikuwa tunakusanyikia mahali pamoja, kanisa la mahali. Lakini pia hata ushirika mtakatifu, uone jinsi watu walivyokuwa wanampenda Mungu. Leo mtu ukimwambia kusafiri hata kilomita 15 akifuata ushirika mtakatifu, utagombana naye. Taanza kukwambia sina usafiri, siwezi kutembea. Lakini kule ushirika mtakatifu, watu ambao wako mbali walikuwa wanaamka saa 10 ya usiku, wanatembea kulifuata kanisa la mahali lilipo. Kwa hiyo kuna kitu Kuvikwa uwezo. Kwa tunahitaji tuwe wajasiri, tusiogope. Tusiogope, tumtumikie Mungu na tuhubiri. Kauli mbiu yetu tutaifanikishaje kama hatutatoka, kama hatutakwenda kushuhudia? Nimeuliza washuhudiaji ni wangapi ndani ya kanisa? Hebu niulize tena, washuhudiaji, wale watu ambao walishashuhudia. Kama ulikwisha kushuhudia, hata mtoto mdogo, unyoshe mkono juu. Wachache kweli. Kwa ndugu zanguni, tunahitaji kufanya shuhuda, kuwashuhudia, kuambia habari watu, maana tayari tumekwisha kuvikwa nguvu.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.